Kama ni mfuatiliaji wa tamthilia ya Dunia, bila shaka hauwezi ukapingana na mimi kwamba kuanzia sasa tamthilia ya Dunia ni kama imepoteza mashabiki wengi kweli kweli. Ukijaribu kutazama tangu walipoipeleka kule kwenye app ya Dunia halafu walivyorejesha. Kabla hawajaipeleka ilikuwa inapata views kuanzia 1,500,000, 1,400,000, 1,700,000 huko, kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana wakielekea kuitafuta kabisa milioni 2. Kama wangeendelea na moto ule ule, basi kuna siku moja tu basi wangeweza kupata views milioni 2 ndani ya siku chache. Lakini walivyopeleka kule, basi mashabiki wengi walikosa movie hiyo na hawakuifuatilia, kitu ambacho kilisababisha kwa wale ambao hawakutazama episode zilizopita wakashindwa kuendelea na episode zijazo. Hasa kwa sasa ni kwamba kuna episode kadhaa ambazo watu hawajazitazama kweli kweli, wengi kweli kweli. Kuja kutazama ni kwamba bado kuna video ambazo zina takriban karibia wiki nzima, wiki mbili, bado hazijafikisha views milioni 1 na zaidi, kitu ambacho kinatia hofu na wasiwasi kuonesha kuwa anguko la tamthilia ya Dunia limekaribia. Sasa mimi kama miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikifuatilia, nikijaribu kutafuta marafiki na watu wa karibu kufanya ile research ndogo, survey ya research ndogo, nikauliza vipi, umeangalia tamthilia ya Dunia? Akasema hapana. Kwa nini? Akasema kwamba mmoja aliniambia kwamba kwa sasa matukio yamekuwa ya kitofauti sana, hasa katika upande wa kujua kipi kijacho. Kwa mfano akaniambia kwamba kuna kitu kinamfanya asiendelee kuvutiwa kabisa na tamthilia ya Dunia. Kwanza kwenye issue ya Manyanya kwamba kila siku Vai anabadilika, wanasolve hili, wanarudiana, kwa wanajua kabisa kwamba leo kama wamerudiana kesho hawatarudi, kesho watakosana. Kwa hiyo anaona hamna haja ya kuwa namna hiyo, kwamba anajua tukio lijalo. Nikamshauri, kwa hiyo unahisi ingekuwaje? Akasema kwamba yeye ni bora wangefanya kama wakaachana, kama ni kugawana mali zikagawanywa, halafu kisha tukaanza kuona jinsi gani mtu atakavyoishi maisha magumu, lakini pia huyu atakavyoishi maisha yake ya kuachana baada ya kugawanywa mali. Lakini pia tungeona namna gani labda kwa upande wa Mati kule, kama ni mgonjwa, kama kuna shida yoyote walete Mati mwingine, kwa nini hawakumleta yule? Kwa hivyo kitu hicho kikasababisha kupoteza mashabiki wengi sana. Sasa imekuwa ni huyo ni mtu mmoja, maoni ya mtu mmoja. Lakini pia na wewe ningependa uweze kudondosha maoni yako kwa sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa sasa hivi watazamaji wengi sana wamepotea katika iliyo tamthilia ya Dunia. Mwingine akaniambia kwamba kwenye issue ya Kathy na Kavumba ni kwamba na yenyewe ni kama inazingua, kwa sababu inatengeneza matokeo kwamba leo huyu, leo huyu, kesho huyu, kitu ambacho wanatakiwa wafikie mwafaka, iishe, walete matukio mapya. Kwa hivyo wengi sana wameonyeshwa namna hiyo kuichoka, japo inaburudisha sana, ni moja kati ya tamthilia yenye mafunzo sana, huku wakisema kwamba wamependezwa sana na tukio zima la siku hizi mtu anayefanya vizuri Siboma anazidi kufanya vizuri, kwa sababu wameonyesha dhahiri kwamba ametoka pale amekuja huku, maisha ya huku amekuaje, lakini pia wameonyesha sehemu nyingi kweli kweli na interaction yake inakuwa vizuri. Walipongeza sana baadhi ya watu kwamba tamthilia ya Dunia ina mafundisho mengi, japokuwa inabidi sasa waweze kutusikiliza kwamba kwa upande wa main characters ambao ni Violet pamoja na Manyanya, lakini pia Kathy, wajaribu kufanya matukio ya kitofauti, yale tuliyoyazoea waachane nayo, kama ni kuachana waachane, kama ni nini iwe hivyo. Kwa hivyo hii italeta mvuto sana kutokana na jinsi ambavyo kinachoendelea. Hao ni maoni yako. Sasa lengo la video hii nikaona ni vyema pia niweze kuiweka hapa katika channel hii baada ya kufanya survey fupi, ili nisikilize maoni yako kwa upande wako. Ni kipi ambacho wewe unacho unaweza kutuambia? Basi hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini. Swali ni je, tamthilia ya Dunia kudondosha au kupoteza mashabiki na watazamaji wengi, je, tatizo ni nini? Nini kifanyike ili kusudi kuweza kuhakikisha tamthilia ya Dunia inazidi kupanda mbele, ili kusudi kuweza kuhakikisha wanapata views karibia milioni 2 katika video moja? Hem, dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tuambie kwenye comment. Usisahau kubonyeza neno subscribe.